E bwana, wekundu wa Msimbazi Simba wamekamilisha usajili wa mchezaji ambaye anafahamika kama Michael Charamba. Huyu ni mchezaji ambaye anatokea kwenye nchi ya Zimbabwe. Huyu hapo. Huyo ni mchezaji ambaye anatoka kwenye timu inaitwa Check In. Ni mchezaji ambaye ana umri wa miaka 27 na tarehe 5 ndipo ambapo alitua kwenye dimba, alitua kwenye uwanja wa Mwalimu Nyerere, kwa maana uwanja wa ndege, tayari kwa kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba. Na hiyo inakuwa moja kwa moja ni pendekezo la kocha Benchika, ambayo inasemekana kwamba kocha Benchika ndiye alipendekeza mchezaji huyo mara baada ya kumwona kwenye michezo kadhaa na kupendekeza kwamba wekundu wa Msimbazi Simba wakimsajili mchezaji huyo basi kwenye masuala ya ufungaji itakuwa ni jambo jepesi, kama ambavyo unaweza kuona mashuti ya mbali. Ni mchezaji ambaye anapiga sana mashuti ya mbali ambayo pengine kwa Simba inaweza ikawasaidia kwa kiwango kikubwa baadaye kufanya vizuri sana jinsi ambavyo anaweza akawa anacheza. Lakini kikubwa zaidi mara baada sasa ya kusajiliwa na Simba amepelekwa kwenye mchezo ambao unacheza Simba na APR, na mwisho wa siku amepata angalau kipindi cha dakika 45 za kucheza, lakini inawezekana bado ana kitu cha ugeni ndani ya Simba kwa ameshindwa kuonyesha uwezo wake kama ambavyo ulivyo. Lakini huyo ndo mchezaji ambaye Simba amemsajili kutoka Zimbabwe. Huyo hapo anapiga shuti kitu kimiani. Ni mchezaji ambaye huwa anapenda anapokuwa katika nafasi huwa anapenda kupiga mashuti. Inawezekana wakapishana na namba 25 pale kwenye wekundu wa Msimbazi Simba, anavaa Moses Phiri. Sasa inawezekana akawa ni mbadala wa kuchukua nafasi hiyo. Rasta huyo hapo ni miongoni mwa wachezaji ambao wamesajiliwa kwa dirisha dogo la usajili ndani ya Simba akitoka kwenye timu ambayo daraja lake kwa Zimbabwe ni daraja la kati au daraja la chini kabisa. Timu ambayo inafahamika kama Check In ilishika nafasi ya 7 katika msimamo wa ligi, lakini Charamba mwenyewe kwenye ligi hiyo alikuwa na magoli 10, magoli 3 nyuma ya mchezaji wa timu ambayo inaongoza ligi ya Zimbabwe, ambapo sasa Charamba kwa maana ya Michael Charamba akawa ameshindwa kufikia yale magoli, ni 3 tu, na mchezaji mwenyewe ambaye anamzidi kwa magoli hayo ni Takunda Benura ambaye anachezea timu ya Ngezi Platinum Stars akiwa na magoli 13, na wengine ambao na magoli 12 ni Abrey Chirinda. Abrey Chirinda huyo ana magoli 12, lakini kuna Moses Ndemela magoli 11, kuna mwingine na magoli 11, mwingine anaitwa Alvin Wata Rodway Chinyengetere. Sasa ndo nakuja sasa mwenye magoli 10 anaitwa Michael Charamba ambaye anachezea timu ya Chicken Inn Football. Ni miongoni mwa wachezaji ambao sasa wamejiunga ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Nikuache sasa uangalie kile ambacho anakifanya anapokuwa uwanjani, na baadaye najua utakuja kutoa comment yako juu ya jinsi ambavyo umemuona katika mchezo dhidi ya APR, lakini pia jinsi ambavyo unamuona katika nafasi ambazo amezitumia kwenye kufunga magoli akicheza katika timu yake ya Chicken Inn ya Zimbabwe. Hebu mcheki sasa Michael huyo hapo anaomba nafasi huyo, huyo anapiga imo au gonga mwamba, ni huyo sasa Michael Charamba. Endelea kumfuatilia na baadaye tutakuja na taarifa zake zingine zaidi kuweza kufahamu juu ya mchezaji huyo ambaye sasa hivi amejiunga na wekundu wa Msimbazi Simba kwa pendekezo la mwalimu Abdelhak Benchika. Huyo ndo Michael Charamba. Jina langu naitwa Lugano Isa, nikuache sasa uendelee kufuatilia yale ambayo yamo katika yale ambayo ameyafanya Michael Charamba.